Sasa Sele.
Selemani we.
Sele, we Selemani we. We Sele, kwani umewafanyia nini Simba? Sele. Sele. Umefanya mazoezi jana ukala chakula nao pamoja. Sele. Sele.
Kwani mzee wa mashuka, watu wanajiuliza Yanga ya msimu huu mnataka iwe Yanga ya namna gani? Mmeshusha vyuma vingi sana, lakini leo hii mmemchukua mchezaji ambaye mlikuwa mnafanya naye mazoezi Selemani Mwalimu.
Yani tumeshusha vyuma na bado havitoshi, kwa sababu hiyo ndo tunawazilisha wana Simba kusema kwamba hela haikai benki. Yani ujue unapotaka kufanya jambo kubwa kwenye hii soka letu la Tanzania, chukua koti nani kochi jeupe, kaa, alafu weka hiyo hela ziweke katikati hapa. Baada ya hapo sasa utamtaka mchezaji yote unayemtaka. Hii yote inajulisha kwamba hauwezi kukaa na hela benki ukamtaka mchezaji mzuri.
Hawezi?
Uwezi kukaa kuweka hela benki ukamtaka mchezaji mzuri. Hela inayotumika inakaa kwenye miguu yako ukiwa kwenye kochi jeupe.
Kwani ile supplies walioitambulisha wameshindwa kuibakisha kwa sababu ya hela zipo benki?
Ya surprise sasa wewe, yani nakwambia watakosa mengi sana msimu huu.
walioitambulisha
Kwa sababu gani? Wana Simba wamezoea kuongopewa. Yani shida ni kwamba alivyoambiwaga mambumbumbu ndio isha kuwa mbumbumbu hivyo hivyo. Wanaambiwa vitu vya ukweli. Sisi tunajua sisi uzuri sisi tunawapa kodi. Lakini sasa kodi tunazowapa hawataki kuzizingatia. Sisi tumewaambia kwamba yule Mo mbadilisheni, sio mwekezaji yule ni mpigaji. Kwa sababu kwa nini mnakuwa na timu ya kifamilia? Yaani wewe anatoka baba anakuja mtoto anakuja mjukuu. Sasa hivi wanaenda mtu mwingine, ukiangalia kwenye Simba Day yao kuna mtoto alianza kuwasalimia mashabiki wakajua kwamba kitoka Mo anakuja huyu. Sasa shauri yenu, endeleeni na mambo yenu ya kuipa familia timu, mtakuja kuwakosa. Niliwaambia juzi, ipo siku mtakuja kuuzwa mpaka nyinyi mashabiki.
Ipo siku
watakuja kuuzwa mpaka wao wenyewe mashabiki.
Hadi mashabiki.
Wewe kwa sababu wewe haiwezekani wewe tajiri yetu unasema mimi na hela, si mimi bilionea, si mimi na nini, alafu unatusomea risala kwenye nani? Yaani risala aloisoma ilibidi isome kwenye mkutano mkuu, sio utusomee kwenye Simba Day. Yeye ilibidi wamwambie kwamba usitosome kwenye Simba Day, ilibidi tusomee kwenye mkutano mkuu. Sasa like yeye amewambia na bilioni, kikosi kimepanda bilioni 30. Ukiangalia kile kikosi cha Doumbia ni cha bilioni 30. Haya, kama ulikuwa na bilioni 30 benki, ulikuwa na bilioni 30 benki, kwa nini mwalimu jana nawaambia jana katoka, yani juzi katoka Morocco katua Dar es Salaam. Alivyotua Dar es Salaam akaenda kwenye viunga vya Msimbazi. Alivyotoka kwenye viunga vya Msimbazi kaenda Zanzibar. Ameenda Zanzibar kafanya mazoezi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Imefika chakula cha jioni akala. Imefika saa 6 usiku mtu hawamuoni.
Imekuwaje?
Yaani hujazingatia.
Sijanywa chai.
Yaani katoka Morocco katua airport Terminal 3. Alivyotua terminal airport pale Terminal 3, akatoka kaenda kwenye viunga vya Simba. Alivyoenda kwenye viunga vya Simba wakapanda boti wote. Sio kwamba alibaki, wamepanda boti. Wamefika mpaka kwenye viunga vya Zanzibar. Wamefika kwenye hoteli ambao wamefikia. Wameenda uwanjani kufanya mazoezi ya mwisho. Wamefanya mazoezi na wakala chakula pamoja, wakaingia kulala. Maskini ya Mungu, kuja kushtuka Jangwani, Young Africans Sports Club.
Amewakimbia usiku wa manane.
Hiyo yani usiku wa manane.
Kawatoroka.
Yani hii hapa ndimekuja kama ya nani ya Mbuyu Twite, wamemvalisha jezi tukamvua jezi. Yani wewe unakaa kwenye nani unatusema kwamba oh, angalieni wenyewe. Tambweni wameongea maneno mengi sana, macho kwenye screen. Kwenye screen wanu unaongopea watu. Ahmed Ally mimi nakwambia, ipo siku atakuja kukimbiza na mawe. Shauri yako. Ahmed Ally atakuja kukimbizwa na mawe kwa sababu sasa uongo ushazidi. Yani Ahmed Ally anawaongopea, alafu mwekezaji wenyewe Mo anawaongopea, si bodi ya wadhamini nayo inawaongopea, si yani sasa hivi si hata wajua shike lipi na, sasa ndio nakwambia sasa. Kesho ndio kimbembe chenyewe. Kesho tunawapiga goli nyingi alafu watimuane vizuri pale Msimbazi. Yani kesho tunawashona goli nyingi.
Wow.
Alafu zeni pale Msimbazi ndio waanze kutafutana, waanze mchawi sio nani, nani mchawi ni wao wenyewe. Yani mchawi Mo.
Wewe uofi teka la goli?
Nani?
Teka la magoli.
Steka nani?
Teka la magoli.
Doumbia au Dumbia.
Teka la magoli.
Anaitwa Doumbia Dumbia.
Anaitwa Doumbia.
Anaitwa Osman.
Osimhen.
Kuna majina ya kina Osman, wasianze kudhalilisha majina ya kina Osman. Kuna watu wanaoitwa kina Osman lakini sio yule.
Wewe mwache Selemani umchukue Osimhen.
Yani wewe kwa akili yako, yani shida sio kusema kwamba kumwacha mwalimu, uwezo wa kumiliki mwalimu. Ally Kamwe aliwaambia kuna mchezaji anafanya mazoezi kwao, lakini wanajiona wanaona kama ni wa kwao, lakini ni wa kwetu. Kodi ndio hii hapa ishafunguka. Hii kodi ishafunguka.
Mwalimu.
Selemani we Sele.
Sele.
Ila Yanga mna siri. Mlisema Faisal, Faisal. Kumbe mnaita chuma chingine.
Sasa na bado.
Kumbe Selemani, watu hawakutegemea.
Sasa hivi si wameingia kwenye kwa nani kwa Feitoto. Sasa anje waingie kwa Feitoto, tunakuja kuwaletea chuma mpaka wenyewe watashindwa kushangaa. Bado siku tatu tu kwa ajili ya usajili. Bado siku hizi siku tatu. Baada ya usajili kufunga tarehe 15 utaangalia maajabu yatakayotokea. Hii ndio Yanga Afrika bwana.
Watu wanaulizana sasa, kwa vile vyuma mlivyokuwa nao pale mbele, kuna Shalulile, kuna Mzize, ndio huyo hapo, kuna Selemani Mwalimu, pia kuna Shekhe, mimi namuita Shekhe au Imamu yupo pale.
Imamu.
Chuma nne, unafikiri itakuwaje pale mbele pale? Watu kurogana tena.
Hapa Yanga masuala yao ya kulogana hayapo. Hayo masuala ya kulogana yako kwenye timu zingine hizo zisizoeleweka ambazo mpaka kila siku ni mgogoro. Unajua kwamba sasa hivi tuna mashindano mengi sana Yanga African Sports Club kwa sababu tuna ligi ya Tanzania. Ujue upate kuelewa. Tuna kombe la CRDB upate kuelewa. Tuna kombe la klabu bingwa ambao kwamba matarajio yetu sisi ni kufika mbali kwenye mashindano hapo. Kwa lazima uwe na mawata player ambao watakusaidia huko mbele. Usiwe na mawata player ambao kwamba una mpira unaurudisha ulikotoka. Unakuwa na wata player eti baada ya kufunga goli wewe ndio unaenda kuingia kwenye goli mpira unabaki. Sisi hatutaki kuwa na mawata player. Mawata player uwe na kama akina Selemani Mwalimu, uwe na wakina Mzize, uwe na wakina Imamu, yani uwe na watu ambao unajua kabisa kwamba hawa ukiwaweka uwanjani kuna kitu wanaenda kukuofa. Lakini eti tunakuwa na Doumbia, unaingia yani yeye anaingia kwenye nyavu mpira unabaki. La jamaa, alafu unasema kwamba eti hadi ya Simba eti unatakisema hadi itafika mbali. Yaani wewe unatekeleza ya kwamba bilioni 30 zinaenda kumuokoa Doumbia.
Zina hela.
Yaani unapofanya usajili hakikisha hela ziko miguuni, umekaa kwenye kochi jeupe, hela ziko hapo. Yaani simu ikiita tu bwana kuna mchezaji huku, haina haja ya kwenda unafika sasa. Ndio nataka nikwambie siri. Walitaka kwenda kuchukua hela benki ili kwa ajili ya kwenda kumsainisha mwalimu, wakakuta network mtandao unasumbua, hela hazikutoka.
Nyie mmezoea mtandao gani sana nyie? Nyie mmezoea mtandao.
Si hela ziko benki.
Yeah.
Asa benki umeenda mtandao unasumbua, utatoa hela?
Ila ndani.
Nisikilize. Umeenda benki kutoa hela kwa ajili ya matumizi yako binafsi. Umefika pale umekuta mtandao uko chini, utatoa hela?
Utoi.
Sasa unapokuwa na hela za matumizi hakikisha ziko mfukoni. Hela ya matumizi haikai benki.
Kwa hiyo ilichofeli Simba kumkosa mwalimu.
Yaani walichofeli ni hela kukaa benki.
Mitandao kwa isome.
Mitandao network kwa na jana mtandao umesumbua.
Try again later.
I say, yani mwaka huu tunataka tuwaambie Simba kwamba sisi wachezaji tunaotaka kuwachukua sasa hivi na bado watalia sana. Tena sasa mpaka sasa hivi tena kuna mchezaji tena anafanya mazoezi tarehe 15 tunamtambulisha. Kuna mchezaji anafanya mazoezi kwao.
Tena.
Kuna mchezaji anafanya mazoezi kwao tarehe 15 tunamtambulisha. Dirisha yani mwingine.
Mwingine
Sasa huyo tumeshamaliza tayari. Sasa wewe Alikamu aliwaambia kuna mchezaji anafanya mazoezi kwenu na ni wa kwetu sio wenu. Wakaanza Ahmed Ally alianza kusemaje kwenye nani? Kwenye nini ile ya kwao ile?
anasemaje?
Macho kwenye skrini.
Surprise hiyo.
Angalieni huko. Wameongea maneno mengi sana. Wewe sijui na nini? Mwalimu akaikaa pale, oh sijui wana Simba elelele, oh sisi nini, nguvu moja. Nguvu moja kwenye hela.
Nyuma mwiko sasa hivi.
Daima mbele, nyuma mwiko. Sisi ndo Yanga African Sports Club, timu ya wananchi. Unapokuwa na GSM, unapokuwa na engineer, yani kuwa na bosi ambao hafikirii. Yani wewe bosi unasoma risala ya msiba kwenye sherehe. Wakati sisi kwenye sherehe yetu GSM anaongea maneno manne tu. GSM anaongea maneno asalamu alaikum, Bwana asifiwe, mwakani tena Yanga bingwa. Imeisha hiyo. Huyo ndo bosi. Sio wewe unakuwa na bosi anakusomea risala. Marehemu alikufa tarehe 9, alikufa tarehe 8, anaenda kuzikwa tarehe 12 Zanzibar. Yanga Simba eti Yanga. Simba oe. Wanaitikia we! Marehemu baada ya hapo sijui atakuwa na watoto wangapi sijui na nini. Hayo yalishapita na wakati.